Karibu katika sehemu ya pili ambayo tunaelezea baadhi ya tips kuhusu music theory, na leo tunakwenda kuangalia namna ya kupiga melody. Video iliyopita tulionyesha namna ya kupiga chord. Kama kuiangalia basi kuna link ipo kwenye description hapo. Ukiklik itakudirect kwenda kwenye hiyo video, au link inapita hapo juu, unaweza kaiklik pia ikakudirect kwenda kwenye hiyo video. Na kukumbusha pia kama bado kusubscribe basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo pembeni ili kuweza kupata video zangu nyingi zinazofuata baada ya hii hapa. Kingine ni kwamba kuna link pia kwenye description hapo itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp, au acha comment yako hapo kama una maoni au kama una chochote cha kunishauri, acha kwenye comment hapo. Pia usisahau kulike video hii kama kuna vitu umejifunza kwenye hii video. Unapotaka kupiga melody kuna baadhi ya vitu vya kuzingatia. Mfano kuzingatia kodi uliyoipiga. Lakini pia unapozingatia kodi, sio kila noti ikae kwenye kodi. Kuna noti nyingine zinatakiwa ziwe nje ya kodi uliyopiga ili kuleta ladha. Ukipiga noti ambazo zote zipo kwenye kodi, kiasi fulani inaweza ikamboa msikilizaji, kwa sababu hicho kitu anachokisikia tena anakisikia tena na kwenye kodi. Kwa hiyo ili upate harmonic rhythm lazima uwe na noti zingine ziko nje ya kodi, nyingine ziko ndani ya kodi. Lakini binafsi mimi ninapotaka kupiga melody huwa naanzia kwanza ndani ya kodi, ina sound vipi? Hebu tusikilize beat yetu yenyewe. Basi baada ya hapo kwa nizitoe zile drums. Baada ya hapo ninachokifanya natumia piano ile ile melody ya kwanza hapa ikae, nataka ikae kwenye root note ya hizi kodi. Ya pili hapa. Kama utakuwa umegundua hii melody imefuata kodi ile ile niliyokuwa nimeipiga. Hii yani kodi ile ile niliyoipiga ndio imefuata hii melody. Kwa hiyo ninachokifanya hapa napiga melody. Itakaa hapa. Kingine cha kuzingatia ni hizi hapa grid za kwenye kodi. Kwa mfano ukiona nikitanguliza hii noti hapa, kodi inakataa kabisa, yani inasema kwamba inatakiwa nianzie hapa. Utaona zitakuwa zinapishana. Kwa hiyo lazima ile grid ya au tuseme nini, ile timing ya kodi ulizopiga lazima iendane na hii melody unayoipiga. Hapa twende hapa, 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 hapa na huku. Sasa mtu akiendelea kusikiliza hii melody, akisikiliza tu baada ya sekunde kadhaa ameshaichoka, kwa sababu ndio ile ile anayoisikia kwenye kodi. Sasa tunachokifanya hapa ni kuanza kuibadilisha baadhi ya vitu. Hebu tuangalie sehemu gani ya kubadilisha. Haya, tunaanzia kwenye hii noti hapa katikati. Hii noti hebu tujaribishe kuihamishia hapa. Kingine ni kwamba kutoka kwenye noti hii hapa mpaka kuja kuikuta noti hii hapa juu, utagundua ni semitone kama 1, 2, 3, 4, 5. Sasa ukiona noti zinapishana semitone 5 kutoka hapa mpaka kuikuta noti nyingine, hicho ndio kinachomboa mtu. Sasa tunachokifanya ni kuivunja hii semitone 5 angalau zipungue. Sasa ili kuivunja hii hapa, nitaipandisha mpaka hapa. Hebu tuisikilize tuone. Hii kisio limekaa sawa, lakini kimelody binafsi sijakubaliana nayo. Kwa hiyo ninachokifanya tena hapa kingine ni kwamba naishusha hii noti chini. Hebu tuone inavyo sound. Kwa hiyo hapo tayari kibinafsi kimelody imekaa sawa, lakini tena tatizo lingine linakuja, linasogea, linakutana tena kutoka kwenye hii noti mpaka kwenye hii hapa. Tatizo lingine linakuja. Hebu tuangalie namna ya kulirekebisha.
Nimevunja semitone tano. Kwa hapa imekuwa 1 2 3 1 2. Kwa hiyo nimevunja hiyo. Hii na yenyewe hii nayo nataka niisogeze hapa. Sasa ili kuleta uhusiano mzuri, kitu nilichokifanya hapa nataka nikijaribishe kukifanya na hapa, ili na hapa napo ziwe noti. Hebu tuweke tuone. Sasa kwa sababu hii noti kama utagundua hizi hapa velocity zangu ziko flat sana, ndio maana muda mwingine na sound. Sasa kwa sababu hizi noti sitaki zisikike sana, hizi noti sitaki zisikike sana, hii hapa na hii hapa, na naweza nikazishusha mpaka hapa chini. Kwa mtu aweze akaisikia haraka haraka, lakini binafsi kuna kitu imeongeza kwenye nani. Kwa hiyo ninachokifanya, hiyo ndo melody yangu tayari imeshakamilika, na ikopi na kuja kuipaste kwenye hii hapa, kwenye hii hamo. Ili kuzipata preset hizo unakuja hapa, kwenye pluck hapa, pluck zote nilizozitumia ziko hapa. Kwa hiyo unakuja na ipaste hapa. Oh. Hebu tuisikilize tuone. Tuichanganye na hii. Kwa hiyo hapo tena kingine, kitu kingine ambacho nakisikia hapa ni nataka nipige gitaa. Gitaa na lenyewe nitatumia theory zile zile nilizozitumia kwenye ile melody. Naanza na noti ya kwanza. Nataka iendane na ile melody ya kwanza, lakini zipishane kidogo sana. Unaweza kujaribisha kwa sababu hizi zote zinalia kwenye octave moja, unaweza kuzibadilisha. Sema sasa melody hizi zikijirudia hivi hivi muda mrefu huwa zinaweza zikaanza kuchosha, kwa sababu lengo la kupiga kitu kizuri ni kwamba msikilizaji asichoke. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu kumlenga mtu atakayesikiliza hichi. Kwa hiyo unaweza ukapiga ukaongeza loop nyingine huku mbele, ukabadilisha tena huku mbele.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea ndio hiki hapa, gitaa imesaundi tofauti, yani inasikika tofauti kidogo ukisikiliza. Ngoja ni copy hapa, ni copy niitengenezee track yake nyingine. Isikilize gitaa. Hapa na penyewe inaweza ikata nani. Kwa leo niishie hapa mpaka kipindi kingine, na kukumbusha tena, kama kuna kitu umejifunza basi usisahau ku like kwenye hii video au kuacha comment yako hapo kama una maoni. Kingine pia usisahau kusubscribe hapo pembeni ili kupata video zangu nyingine nyingi zaidi zinazofuata hapo mbeleni. Thanks for watching.